Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Asubuhi ya leo nakwambia songa mbele. Asubuhi ya leo nakwambia songa mbele. Hakika kunayo mambo ambayo magumu unakutana nayo. Hakika kuna milima na milima umetembea juu yake. Lakini kwa sababu tumesogea katika mlima wa Bwana. Tumesogea katika mlima wa Bwana. Asubuhi ya leo nakwambia songa mbele. Oh, haijalishi ya kwamba umekutana na mambo magumu. Haijalishi kipindi cha kufunga miaka siku 40 umekutana na mambo mengine ambayo yalikuwa magumu zaidi. Biashara zako zimeyumba, shughuli zako hazijaenda sawa, kazi zako hazijakaa vizuri, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo usonge mbele. Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. Aliwaambia wasonge mbele, wasonge mbele, mbele bado kuna bahari, lakini Bwana aliwaambia wasonge mbele kwamba kuna bahari hiyo kwake si kitu. Tumesema Mungu wetu wa ajabu. Haleluya. Mungu wetu wa ajabu. Mungu wetu wa ajabu. Mungu unayemwamini ni wa ajabu. Mungu unayemtegemea ni wa ajabu. Usione kwamba akaunti yako inasoma sifuri. Huyo Mungu wetu wa ajabu. Leo inaweza ikasoma sifuri, kesho ikasoma mamilioni. Leo unaweza kuona shamba kama halipo, kesho ukaona mashamba. Leo kama unatembelea kiatu kinaenda upande, kesho na gari. Leo unaona kwamba si shughuli za kaje, kesho zikakaa vizuri. Leo unaona kama huna heshima, kesho ukaheshimiwa. Mungu wetu ni wa ajabu. Haendi kwa hesabu za kibinadamu, bali tumekubali kusogea katika mlima wa nyumba ya Bwana. Haleluya. Pokea mabadiliko kutoka kwa Bwana. Pokea majibu kutoka kwa Bwana. Pokea haki yako kutoka kwa Bwana. Pokea yaliyokusonga na yaliyokukaba. Sasa pokea kufunguliwa kutoka kwa Bwana. Yeye ni mwaminifu na wa haki. Amesema hatakuacha, amesema hatakupungukia. Mwamini tu. Pale Waisraeli ilibidi waamini tu. Mbele bado kuna bahari ya Shamu, wengine wameita bahari nyekundu. Sasa lakini wameambiwa songe mbele, wakainuka juu. Wenye watoto wakafunga mgongoni, wenye si ng'ombe wakaanza kuzikusanya sawa sawa, kwamba jambo moja tunaambiwa tusonge mbele, maana hata tukielekea kwa majeshi haya yanakuja na moto, yanakuja na silaha, lakini Bwana amesema tusonge mbele. Yeye Bwana aliyetutoa Misri anaweza kuendelea na sisi katika safari ya kuendelea mbele. Haleluya. Walipoinuka na kujiandaa tayari ili ya kwamba sasa waendelee mbele, ndipo Mungu akamwambia umeshika nini Musa? Akasema nayo fimbo. Akasema piga maji haya yabadilike, yapige tu tuone kinachotokea. Musa alipopiga na fimbo yake akashangaa maji yanaanza kujikunja, kugawana. Mengine anabaki huku kulia, mengine anaenda kushoto, na nchi inaonekana katika bahari. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yakobo anasema kwamba imani sio na matendo imefanya nini? Imani sio na matendo imefanya nini? Na lazima kila mtu anayemwendea Mungu lazima afanye nini? Aamini. Bwana Yesu asifiwe. Imani isiyokuwa na matendo imekufa. Na lazima kama unamwendea Mungu lazima uamini. Na Biblia inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kama Wakristo wengi tunashindwa na tunashindwa kuendelea kwa sababu hatumwamini Mungu na hatuna imani. Wanafikiri anaambiwa, Musa anaambiwa apige kwa fimbo, apige yale maji, na yale maji akiyapiga, na kundi la watu linamsubiri, na kwamba hapa pana njia. Kibinadamu na kiakili angeonekana moyo, si ndio? Lakini pia kufikiria wale watu wameambiwa wasonge mbele, wanaanza kuchukua hatua ya imani kuondoka kwenye kambi. Wamefunga watoto, wameandaa mifugo yao na kila kitu, kwa kuanza kutembea kukaribia ukingoni mwa bahari. Hivi kwenye akili wangeitwa ni watu wenye akili? Wangeitwa wewe, si ndio? Mnaendaje na watoto na mifugo, mmeambiwa msonge mbele, bahari bado ipo, nyie ndio mnaenda. Hawakuweza kuinuka wakati bahari, wakati kumeshapigwa bahari kuna njia, maana wangechelewa. Kwa hiyo ilibidi wafunge na wajiandae kila kitu na wakae ukingoni. Kwa hiyo bahari inapopigwa na kugawanyika, tayari wanatumbukia na maadui zao wanakuja nyuma. Kitendo cha kumaliza ile safari na maadui zao wameingia katika hiyo bahari, Lazima tuende kwa timing ya Mungu. Lazima tuende kwa wakati wa Mungu. Miujiza mingi tunaikosa kwa sababu hatuendi kwa timing ya Bwana, hatuendi kwa muda wa Bwana. Tatizo letu ni nini? Ni kutokuamini. Shida yetu ni nini? Ni kutokuamini. Tunataka kila kitu tuende kwa kuona, na Biblia inasema kwamba hatuenendi kwa kuona, maana tukienenda kwa kuona hatuwezi kumpendeza Mungu na wala hatuwezi kushukuru kwamba ni muujiza, maana tumeenda kwa kuona. Nikwambie, mwamini Yesu. Hujao salama bila Yesu sehemu yako. Hujao salama bila Yesu katika kazi yako. Hujao salama bila Yesu katika biashara yako. Hujao salama katika jambo lolote. Unaweza ukajiona unatembea, watu wengine wanashughulika na wewe. Unaweza ukajiona kama unafanya shughuli, kumbe wengine wanashughulika na wewe. Lakini ukimtegemea Yesu katika kona zote, anasema hata ukikaa chini ya mwembe utakuwa salama, hutaona hofu. Hata ukikaa kwenye majani utakuwa salama, hutaona hofu. Hata ukikaa kwenye kitendo utakuwa salama, hutaona hofu. Watu wanatafuta njia mbalimbali ili wakuangamize maisha yako. Nimeona watu wanaangamizana kwenye kazi, nimeona watu wanaangamizana kwenye biashara, nimeona watu wanaangamizana katika shughuli, hata shuleni watu wananyang'anyana akili. Lakini ukiwa na Yesu maisha yako salama. Haleluya, haleluya na Mungu. Ukiwa na Yesu maisha yako salama, kwamba ni mashuleni uko salama, kwamba ni vyuo uko salama, kwamba ni kila mahali ulipo uko salama, kwa sababu naye Yesu ambaye ni salama yako. Anasema hutaona hofu, hutatiwa hofu kwa mtu yeyote, kwa shughuli yoyote, kwa dawa yoyote, hutatiwa hofu kwa sababu naye Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bila Yesu huwezi.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.